Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu hivi vizuri vinavyoajia hapa kila siku katika masaa ya jioni. Karibuni tena tunapokwenda kuendelea na somo namba 274 lililobeba ujumbe unaosema udanganyifu mkuu wa shetani kwa Wasabato na Mathayo 28:19, saa ya hukumu yake imekuja. Tunaendelea na sehemu ya kwanza. Karibuni ndugu, jamaa, marafiki, tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili hapa duniani. Na kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula atupatie ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba, tusamee maovu yetu yote, utusamee mahali pote ambapo tumeenda kinyume, na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wapendwa, habari ya jioni. Somo la leo ni somo namba 274 lenye kichwa udanganyifu mkuu wa shetani kwa Wasabato na Mathayo 28:19, yaani saa ya hukumu yake imekuja. Na hii ni sehemu ya kwanza. Hili somo nimeligawanya sehemu mbili, tutamalizia kesho. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko Marko 9:12 na Yohana 16:13.
Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Watu wanakazana Sunday law, Yesu anakuja, lakini haji mpaka Eliya amevirejesha vyote.
Na hapo tumesoma katika Marko 9:12 kwamba Eliya yuaja na atayarejesha yote, hata kama yani yale yote ambayo yalivurugwa katika zama za giza, hakuna hata kimoja ambacho hatakirejesha. Na mojawapo ni ubatizo katika jina la Yesu, ambapo hiki kimekuwa ni kama kikwazo kwa Wasabato wengi. Upembuzi yakinifu anasema wale walio na nafasi ya kuusikia ukweli na bado hawajisumbui kuusikia au kuufahamu, wakidhani kwamba wasipousikia hawatawajibika, watahukumiwa kuwa na hatia mbele za Mungu, sawa na kama wameusikia na kuukataa. Hakutakuwa na udhuru kwa wale waliochagua kwenda katika makosa wakati wanaweza kufahamu ukweli ni nini. Katika mateso na kifo chake Yesu amefanya upatanisho kwa dhambi zote na dhambi zote za ujinga, lakini hakuna kinga inayofanywa kwa upofu wa kukusudia. Ellen G. White, Review and Herald, Aprili 25, 1893. Unaweza ukaangalia vile vile Yohana 5:40, Luka 12:48 na Yohana 15:22. Kama Waadventista wa Sabato tumehubiri kurudi kwa Yesu karibu tangu mwaka 1840. Sasa ni mwaka 2024. Hiyo ni muda mrefu. Ni miaka mingapi bwana? 20 24 toa 18 40. Unapata miaka mingapi?
284, nabaki kama 184 hivi, nabaki kama 180.
184 zote, sawa?
Naam.
Yaani miaka 184 tunakazana ujumbe wa malaika watatu mpaka leo hajafanya nini? Kwa nini hajarudi? Shati Eliya avirejeshe vyote. Na ndio hapa nitakuja kuleta katika nini ujumbe wa agano la milele, ili ujue kafara iliyofanyika huko mbinguni, na wasabato wengi wala hawaijui. Asema sasa ni mwaka 2024. Hiyo ni muda mrefu. Tumejiuliza kwa nini Yesu hajaja bado. Tunajua ana subira na ni mvumilivu, lakini je, tunaweza kuwa tunakosa kitu fulani? Je, kunaweza kuwa na kazi maalum ya kufanywa kabla hajaja ambayo bado haijafanywa? Vema, ndiyo. Unajibu mara moja. Injili lazima iende kwa ulimwengu wote kwanza, ndipo Yesu atakuja. Hiyo ni sawa. Malaika wa kwanza katika Ufunuo 14 akiruka katikati ya anga anahubiri injili ya milele kwa wote wakao juu ya nchi, kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na tangazo la malaika ni nini? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ni tangazo la kuadia kwa hukumu na wito wa kumwabudu Mungu Muumba, Mungu wa Israeli, Mungu wa Biblia. Hili ni suala la saa ya hukumu, sio tunapoabudu, bali nani tunamwabudu na kumtukuza. Ujumbe wa malaika watatu unarejelea amri ya Sabato, lakini ya kwanza inakazia amri tatu za kwanza kuhusu nani tunayemwabudu na onyo kuhusu laana inayowajia wale wanaoabudu sanamu. Suala la nani tunayemwabudu ndilo jambo kuu katika kiini cha hukumu. Hivyo ni nini kinachohitajika kabla ya hukumu? Katika kujibu swali, yuko wapi Mungu wa hukumu? Mungu anasema, somee Malaki 1:1.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafula. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
E bwana, hekalu linalosema hapa ni nini bwana?
Ni mwili wangu.
Yaani huu moyo wangu, sawa? Ndio anaposema atalijia ghafla, maana yake mwanadamu akome kutenda dhambi.
Watu wako na mahekalu yao huko wanayoabudu, lakini hawajatakasa mioyo yao. Na hili ndio swala ambalo huyu Eliya anakuja kuvikamilisha vyote. Kabla ya hukumu, mjumbe anatumwa ambaye anatayarisha njia. Ni nani mjumbe atakayekuja kabla ya kurudi kwa Yesu? Anasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Malaki 4:5-6. Nisomee Malaki 4:4.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu.
Amri na hukumu. Septuagint au 70 kwenye miaka 800 kabla ya Kristo na bila mabadiliko yaliyoongezwa na marabi katika maandishi ya Kiebrania Kimasora yaliyotumiwa karibu katika Biblia zote za Kikristo. Kifungu hiki cha awali kinaonesha kwamba wito wa kukumbuka Torati pamoja na mausia na hukumu ni sehemu ya ujumbe wa Eliya. Sio kama mnanielewa? Kwamba kukumbuka nini? Torati na mausia ni ujumbe wa nini?
Wa Eliya.
Na hasa kwa Wasabato tunasema the last SDA landmark. Wayo wa mwisho ni Godhead, uungu. Sasa unang'ang'ana, unashambulia utatu. Wanaona vijana kama kina Ndacha, utatu sijui na nini, lakini muingize kwa undani unakuta hajaingia kujua ubaya wa utatu ni nini. Utatu ni shetani mwenyewe namba moja, kafara isiyokuwa na damu, yani kafara inayomkataa nani? Kristo kama Mwokozi. Unaweza ukajigonga gonga ukasema kuna nafsi moja tu Baba, sijui na nimekutana na watu wengi hapo. Hivi mnategemea tutapata mvua za masika kwa hali hiyo? Hapana, hapana, hapana. Tunatakiwa kusonga mbele hatua zaidi, umjue Mungu. Maandiko yanasemaje? Wakujue Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani ukajua hiyo kafara iliyofanyika mbinguni, hapa ukaja ubinadamu, ubinadamu ukatupatanisha na Baba na bila kutenda dhambi, na wewe ufikie hatua kwamba unakoma kutenda dhambi na kuishi kama Kristo alivyokuwa. Kwa hiyo Eliya anakuja kabla ya siku ile iliyo kuu na kuogofya. Enzi za Yohana haikuwepo siku ya kuogofya. Hapa tulipo ndipo tunaelekea huko. Anasema siku ile iliyo kuu na kuogofya ya Bwana, na Eliya ategeuza moyo wa baba kwa mwana na mtu kwa jirani yake. Na Eliya anatujulisha kukumbuka kushika amri na hukumu za Torati ya Musa. Kwa nini anatukumbusha? Yaani mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Yaani submission, complete submission, kwamba ujiweke katika programu ya Mungu. Yaani wewe usifanye programu yako, bali Mungu anayoyataka ndio uyatende. Kwa hiyo unakuwa kama katuni tu. Nisomee Mathayo 11 mstari we ni Mathayo 10, hapana. Na anasema, lakini je, hili halikutimizwa na Yohana Mbatizaji? Unauliza kama Yesu alivyosema. Nisomee Mathayo 11:14.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja
Ehe, yeye ndiye Eliya atakaye
kuja.
Na hapo alikuwepo na Yohana, si ndio? Haya, nisomee na hiyo nyingine.
Na wengi wa wana wa Israeli
Atawageuza
atawageuza kwa Bwana Mungu wao, yaani Elohimu, inayomaanisha kiongozi mwenye nguvu.
Yaani Elohimu.
Naye atatangulia mbele zake katika roho na nguvu ya Eliya. Neno Elias katika King James Version ni upotoshaji wa jina la Eliya linalomaanisha Mungu wangu, yaani Eli ni Yawe. Kumaanisha Eli yaani Mungu wangu ni Ias au Zeus.
Zeus.
Zeus kama Wayunani daima wanavyoweka sehemu ya jina la Zeus katika kila kitu ili kumheshimu.
Kristo wa uongo au Tamuzi, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Au Tamuzi. Kumbuka tunakuwa na makundi mangapi? Mawili, wanaomwelekea Mungu na wanaomwelekea Mungu asiyejulikana au Zeus, si ndio? Hawa watakuwa na matabia ya kidunia, lakini hawa watakuwa na upendo. Asema baba atamwelekea mtoto na mtoto atamwelekea nani? Na hii haiwezekani mpaka Eliya wa tatu ameandika sheria katika moyo wetu. Na kuna siku moja nilikuwa nafundisha nikasema Eliya Mtishbi atashuka kukamilisha agano lilo ambalo hakulikamilisha wakati wa Ahabu. Sijui kama mnaweza kuamini hilo.
Bado sijajifunza.
Nasema Kadebuye ndiye alikuwa hapo wakati nadhani ilikuwa mwezi wa tano au wa sita kabla we haujaja. Huyu Eliya Mtishbi atashuka kumalizia agano ambalo hakulikamilisha enzi za nani? Za Ahabu. Tutakuja kuangalia hiyo kwa undani katika agano la milele. Nasema ndiyo, Yohana alikuja katika roho na nguvu za Eliya, lakini angeweza tu kuwa utimilifu wa sehemu, kwani ahadi ingetimizwa kabla ya kuja kwa ile siku kuu na ya kuogofya ya Yehova. Na ujio wa kwanza wa Yesu haukuwa siku ya Bwana iliyokuwa na ya kuogofya. Yohana alikuwa Eliya na pia hakuwa Eliya. Yohana mwenyewe alisema yeye hakuwa Eliya. Yeye alisema, hebu nisomee Mathayo 11:14.
Yesu Yesu.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja
Ehe. Yeye ndiye Eliya atakaye, yani alitimiza sehemu tu.
kuja.
Unajua Eliya wa kwanza jumulisha Eliya wa pili unapata Eliya wa tatu.
Tatu.
Wa kwanza ni nani?
Mtishibe.
Ehe. Aliuawa, alipalizwa, alipaa mbinguni.
Alipaa mbinguni.
Ehe. Wa pili nani?
Mbatizaji.
Mbatizaji. Ehe. Alienda mbinguni, alikatwa kichwa.
Alikata kichwa.
Hasa Eliya wa kwanza jumlisha Eliya wa pili unapata Eliya wa.
Tatu.
Kwa hiyo Eliya wa tatu ni combination, sawa?
Naam.
144,000 pamoja na hao wengine ambao watahubiri Injili lakini watakatwa nini? Vichwa. Isipokuwa 144,000 ndio hao wanasema kwamba Eliya wangapi?
Hao wawili waliokuwa wanatoa
Watatu.
tatu.
Kuna wanaokufa na kuna wanaoendelea mpaka Yesu anafanya nini? Tutakuja kuingia kwa undani kwenye agano la milele. Sema ndipo Eliya halisi mwenyewe alishuka pamoja na Musa kabla ya kifo cha Yesu na ufufuo, sawa? Lakini alishuka kuja kumtia nguvu Kristo amalizie ngwe, hakushuka kuja kumaliza agano. Hebu naomba hapo hapo unisomee hiyo aya hapo.
Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa
Wakizungumza.
wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Marko 9 fungu la 4 mpaka la 7.
Ile yani ilitimilizwa kwa nusu, lakini inakuja kutimilizwa kipindi chetu kinaga ubaga. Kasema siku ile kuu na ya kuogofya, eh? Sinategemea Sunday law na hukumu.
Naam.
Sasa siku kuu na ya kuogofya ya Bwana baada ya kuja kwa mjumbe Eliya haiwezi kuwa nyingine ila kuja mara ya pili kwa Yesu Kristo, ambayo itawaangamiza adui zake kwa upanga kutoka kinywani mwake, na moto utateketeza dunia na mbingu. Nisomee Isaya 13 mstari wa 9 hadi wa 11.
Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili iifanye nchi kuwa ukiwa Na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali.
Asante. Nisomee na hiyo nyingine.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo? Katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Hiyo ni Petro wa pili sura ya 3 fungu la 11 mpaka la 12.
Asante. Ahadi hii ya kuja kwa Eliya kabla tu ya siku ya Bwana katika utimilifu wake wote lazima irejelee mjumbe wa wakati wa mwisho na watakatifu wa Mungu wa wakati wa mwisho, yaani watumishi wa Mungu 144,000 wa Ufunuo 7 na 14. Watumishi wake manabii wanaotabiri katika roho na nguvu za Eliya wakati wa utawala uliohuishwa wa upapa pamoja na Marekani, mnyama wa baharini akiulazimisha wa Ufunuo 13. Kwa hiyo unabii wa Malaki wa kuja kwa Eliya unarejelea kabla tu ya kurudi kwa Kristo, na hiyo katika Mathayo 11 mstari wa 9 hadi wa 10. Nisomee hapo.
Inasema lakini ni kuona
Lakini kwa nini mlitoka?
lakini kwa nini Lakini kwa nini mlitoka?
Mlitoka?
Ni kuona nabii. Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya. Tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako.
Asante. Ellen G. White alisema juu yake mwenyewe kwamba hakujiita nabii bali mjumbe, kutayarisha kwa ajili ya kuja kwa suala la hukumu kabla ya ile siku kuu na ya kuogofya ya Yehova. Je, ujumbe wa Eliya ulikuja kwa SDA kupitia chombo dhaifu na tegemezi cha Ellen White? Inaonekana hivyo. Je, ujumbe aliopewa una umuhimu gani? Ni nini kingine kinachotokea kabla tu ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Shetani anafanya miujiza na udanganyifu ili kuleta upotovu mkubwa kusudi waamini uongo. Kuja kwa Yesu ni kufuatia kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wathesalonike wa pili 2:11 hadi 12. Nisomee na hiyo Ufunuo 13:13 na 14.
Naye mamlaka ya mnyama wa dunia, yaani Marekani, afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 16:13 na 14. E bwana Erasto, hizo roho tatu zinazowaendea wafalme wa dunia ni nini bwana?
Yes. Kuna roho wa joka.
Ni utatu mtakatifu bwana. Kata shortcut, roho tatu zinazotoka na kuendea, yani umizimu una utatu mtakatifu. Serikalini huko wanaopigia upatu na ndio watakaopitisha Sunday law. Kwa hiyo hizo roho tatu hasa huyu Eliya anakabiliana nazo.
Nisomee Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 25. Kuna mafungu jingine tari acha nisomee hiyo hapo.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Shetani pia anafanya kazi kwa uwezo wote, ishara na maajabu ya uongo na udanganyifu. Kwa hiyo kuna udanganyifu mkubwa kwa wale wote ambao hawana upendo wa kweli na wanafurahia udhalimu, nao watapokea upotofu mkubwa. Sasa hivi miujiza, si ndio?
Mm.
Ehe, sijui na maji ya upako, sijui na mafuta ya upako, na kwa Wasabato hiyo misisimuko vimeshafanya nini?
Ishaingia.
Kwa sababu wameukataa ukweli huu, uvumi wa roho tatu za uchafu, nao wataingia kwenye kufanya miujiza. Namna gani tunaweza kuepuka udanganyifu huu wenye nguvu wa shetani na watu wake ambao hawapendi kweli? Tunaweza kuepuka udanganyifu wenye nguvu kwa kutubu, kuongoka na kupokea upendo wa kweli ambao tutaokolewa nao. Anasema upendo wa Yesu unafanya nini?
Natubidisha.
Unatubidisha. Lakini wangapi wanachukua muda kujifunza maisha ya Yesu, kumjua Mungu wa kweli wa milele, mbali na kukimbia na nini? Na miujiza, mikopo, sijui mke wangu mrembo. Bwana, jana tulienda kule nilipoenda kubatiza kule Kisii, sawa?
Mm.
Onderi nikamwambia bwana, mbona hujachukua wapiga picha?
Mm.
Yaani msabato siku akienda kupiga picha, wakienda kubatiza, kuna wapiga picha, kuna washabiki na wengine wameandaa vyakula vizuri nyumbani. Ehe. Na sisi je? Kwanza unakwepa wasije wakakuona kwamba wewe unakwepa nini, unatoka kwenye utatu mtakatifu. Inabidi wengine sasa twende mahali palipojificha. Kasema sawa. Hata picha picha na shamra shamra na kushangilia hakuna. Yaani maana yake ni kwamba wale ambao wameweza kutubu, kuongoka na kupokea upendo wa kweli ndio hao watakaolindwa. Ili kufanya hivyo tunahitaji kuwa na mtazamo, mtumaini Yehova kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Swali inakuja sasa, nikikubali huu ukweli, si ajira imeenda? Unasikia, si ajira? Na kwa nini watu hawataki kusema vibaya? Na hasa tunapofikia kwenye ishu ya ubatizo. Unaona kama hao kina Ndacha.
Naam.
Na sisi kuna mwingine anaitwa Onyango. Ukiwaleta kwenye ukweli kwamba tujadili juu ya ubatizo watasema Ellen G. White. Lakini mi huwa naambia let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Haya maono sijui alionyeshwa kwamba ubatizo tunabatizwa aliona lini? Angalia hizo nyaraka ni za mwaka gani? Mungu anapokuambia, hebu nisomee nani, nisomee Hesabu 14:34. Mungu anapotoa ahadi, ukimwandama mpaka mwisho anaitimiza, lakini usipomwandama mpaka mwisho, Mungu anasema nilitoa ahadi, lakini sasa na breach contract, na breach nini? Promise. 14:34, hebu soma.
Hii hapa. Inasema hivi: kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu.
Hii Kiswahili ya kufarikana kwangu mimi sijui. King James inasema kwamba nanyi mtakujua kuvunja kwangu nini? Mimi nilikuwa nimepanga kuwaingiza ndani ya siku 40 waingiza, lakini nimekosa imani. Yaani kwamba Umtegemee Yehova kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
mwenyewe.
Yaani maana yake Mungu unataka nifanye nini? Hata kama ni moja duniani, potelea mbali, watanikata miguu, simama hapo hapo. Na hapa ndio nawaletea mtihani hasa wale 144,000. Usidhani na ubatizo wa Utatu Mtakatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwamba utatoboa. Hakuna kutoboa. Sana sana utakuwa nani? Utakuwa tunasemaje? Mwanamwali mwenye busara. Na mwanamwali mwenye busara ama atapumzishwa au atakufa kifo cha mashahidi. 144,000 lazima wamjue Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliyemtuma, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu. Nilipowaambia kwamba nenda kasome Desire of Ages ukurasa 179, utakuta kwamba mitume wale 12 watakuwa miongoni mwa 144,000. Martin Luther atakuwa miongoni mwa 144,000 kwa sababu mjumbe wa Mungu katika Great Controversy kurasa 120 anasema kwamba atakuwa. Nenda kasome hapo. Sasa ikiwa huyu nani Petro alibatiza watu kwa jina la Yesu, ina maana anapozaliwa upya katika sura nyingine kwamba awe miongoni mwa biharusi wa Kristo, atabatiza kwa watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Hasha! Msimamo wake ni ule ule, atabatiza kwa jina la nani? Anaweza akawa hajajielewa, lakini Sunday leo ikifika yote yatakuwa wazi. Mimi napowaletea ujumbe huu sasa hivi unaweza usinielewe, lakini utanielewa baadaye. Anasema Yesu anaahidi kweli itawaweka huru. Kugundua ukweli ni mchakato unaotuweka huru kutoka kwenye nyumba za magereza za woga na uongo uliowekwa na adui. Ukweli hutuokoa kutoka kwenye uongo wa maadui na mitego na hadaa na hutuweka huru na kututoa gizani na kutuingiza kwenye nuru tukufu. Kupokea upendo huu wa kweli kutatufanya sisi Waberea au Waberoya waaminifu ambao huchunguza ili kuona ikiwa mambo haya ndivyo yalivyo. Naleta ubatizo kwa jina la Yesu, wanadhani kwamba eti mpaka tupate eti mpaka General Conference iendozi. Sahau. Wale walioitwa na Bwana watanielewa, lakini ambao hawajaitwa na Bwana wala hawatanielewa. Watabaki ni ile status quo. Ni baba na mama, baba na mama yangu walibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na watakuwepo kwenye ufalme ujao. Sawa, kipimo cha baba yako sio kipimo chako wewe sasa hivi. Kama unataka kutoboa uwe kati ya 144,000, lazima uchunguze kwa makini. Huu ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa nini ndio kaje kalete ukani kinzani? Hapa juzi juzi kuna wana matengenezo walinijia hapo ofisini kwangu, tujifunze, lakini yani naona vichwa vyao vina mtindio wa akili, haviwezi kuona mbali. Naambia, unapokurupuka na kuanza kusema ubatizo ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, una uhakika? Yani tumia kanuni ya msomi, chukua maarifa yote unayoyajua yachekeche, alafu uzito wa ushahidi. Nimekuletea historia ya ubatizo kwa jina la Yesu. Nimekuletea Biblia, maandiko matakatifu yanasemaje. Mimi napokuambia kwamba je, waasisi wa kanisa la SDA walipokea ujumbe wa haki kwa imani? Kama angepokea ujumbe wa haki kwa imani, ina maana Mungu angetoa programu tofauti na Ellen G. White angeonyesha maono tofauti ya kwenda kufanya nini? Kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini matokeo yake wakakataa. Ndiyo maana hata sasa hivi ninapowaambia kwamba mambo ni hivi, watu hapana bwana, ubatizo ni kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na unaniletea hizo nukuu, na mimi nakuuliza hizo nukuu zilitolewa mwaka gani? Time and place. Sema kupokea upendo huu wa kweli kutatufanya sisi Waberea, sawa? Tutakuwa wanafunzi waaminifu wa Biblia na historia, tukigawanya neno la kweli kwa wakati ufaao. Vile vile Mungu anamtuma Eliya au wale wanaokuja katika roho na nguvu za Eliya. Yesu alisema nini kuhusu kazi iliyofanywa na Yohana Mbatizaji? Nisomee Mathayo 21:32.
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu ili kuwaonesha njia ya haki. Ni ya haki, ninyi msimwamini.
Njia ya nini? Ya haki.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ila ili kumwamini.
Yaani maanake watoza ushuru, makahaba huenda wakaamini huu ujumbe, ubatizo kwa jina la Yesu. Lakini hawa wanaojidai ndio Wayahudi wa kisasa, yani wa Sabato, wananisanifu tu, wananiangalia, wanasema huyo naye amepotea. Sasa mimi ndio maana nasema tuamini hivi hivi, tuone mpaka mwisho, tuone nani atakayetoboa. Mnanielewa jamani? Na anayepika ugali, narudia, na anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa.
Saa ngapi?
Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme. Unakazana Sunday law, Yesu anakuja. Hawezi kuja mpaka Eliya amevifanya nini? Amevirejesha vyote. Akisha virejesha vyote, ndio hapo nasema anasema farasi mweupe na aliyempanda alikuwa na uta, akatoka ali akishinda apate. Yaani mimi naambia hii miaka mitatu ni mingi. Tanzania hii nataka nipavuruge kweli kweli. Na mimi naamini mpaka na Wakatoliki wamebatizwa kwa jina la Yesu. Na Wasabato wengi watabatizwa kwa jina la Yesu ambao hawana viburi. Wamekuwa naangalia kwamba nini hatima ya haya mambo. Lakini wale wenye viburi hasema kwamba kama mtaweza kujua hata mambo yanaendaje, ni kupotea tu na kuamini hiyo miujiza ya kina Mwamposa. Petro anaelezaje pia kile ambacho lazima kitendeke kabla Yesu hajarudi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste? Nisomee Matendo 3:19 hadi 21.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu, Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu
Apate kumtuma? Unaona, zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vyote, hakuna kubakiza hata kimoja.
vyote.
Unakazana Sunday leo, Sunday leo ikija utapigwa chini tu mweleka, maana huna stamina. Endelea hapo.
Zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Yaani tokea mwanzo wa mpaka hapa mwisho, mpaka kwa Ellen G.
Ulimwengu.
White, yote yote tunaleta kweupe. Tukishaleta kweupe, na ndio nasema wale 144,000 tunasimama hapa, na ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la nani, haijalishi ni Waingereza sijui ni Wamarekani, wote. Watu wanasema anaanzishaje hii huduma hapa Tanzania? Imeshajulikana kule Marekani. Naambia tuone nani atakayeshinda, maana tunaenda kukabiliana. Ninaambia huwezi kuwa kati ya 144,000 unless umeundergo hichi kitu. Ni kitu kidogo sana. Yaani anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Ninasema Babeli ni makundi yote, makanisa yote yaliyo na Utatu Mtakatifu. Hiyo ni Babeli. Sasa wewe unasema Utatu Mtakatifu ni upagani, alafu bado unatumia kanuni ya ubatizo ya Mkatoliki iliyotoka katika Baraza la Nicaea mwaka 325. Wewe una masikio hivi unaelewa? Ndio maana kuletea huu ujumbe. Sema kwa hiyo ni nani anayeleta nyakati za kuburudisha au kurejesha vitu vyote? Si ndio manake? Mnanisikia kwa jamani? Ninyi wa Kenya mnanisikia vizuri? Kwa hiyo ni nani anayeleta nyakati za kuburudisha au kurejesha vitu vyote? Nimekutana na wasomi wengi. Naambia tell me what is the difference between Holy Spirit na Holy Ghost, si ndio? Niambie nini tofauti kati ya Roho Mtakatifu? Bwana, Roho Mtakatifu, Holy Spirit kwa Kiswahili ni nini? Si unaona?
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit nani?
Roho Mtakatifu.
Aya, na Holy Ghost?
Mzuka Mtakatifu.
Ehe, tungesema mzuka mtakatifu au survivor of Christ. Ndio anasema huyo Yesu mliowekewa tangu, yani alipotoa kafara yake huko mbinguni, alitoa uungu wake au nini? Holy Ghost, survivor of Christ. Na hii ndiyo nguvu ambayo tunapewa sisi ili tuzaliwe upya. Anasema, je, umewahi kuona aya hii ya kushangaza? Yesu mwenyewe alisema Eliya wakati atakapokuja atarejeza vitu vyote. Marko 9:12. Kazi ya urejesho ni kazi ya Eliya.
Anarejesha vitu vyote ili Yesu aweze kurudi kabla havijarejea vyote. Hebu nisomee Isaya, Ufunuo 6:1 hadi 2 bwana. Soma Ufunuo 6 hadi 1 hadi 2. 6?
Ufunuo.
Ufunuo 6 hapo.
Ufunuo 6 fungu la kwanza mpaka la pili nasema hivi.
Hebu ngoja.
Kisha
Ni Ufunuo, hebu ni Ufunuo ngapi? Ngoja. Hiki ni kitabu cha Ufunuo.
Huko ni Ufunuo wa Yohana.
6 soma 1 hadi 3 tu mwisho.
1 hadi 3. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 3. Inasema hivi, kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba.
Yote mihuri mingapi?
Saba.
Kumbuka, yani hizi tunakuja kwenye kitabu cha Eliya kuweka mambo, kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo tunakuja kuweka mambo yote wazi. Sio kwa miwani ya Vatikani au nabii uliofahamu wa Wasabato wa zamani, tunakuletea mpya, yani katika kilio kikuu. Soma hapo.
Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema, kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe.
Farasi Yani, sikiliza.
mweupe.
Kumbuka anaanza farasi mweupe, si ndio? Tunaenda mpaka 7, si ndio? Unabii huwa unajirudia. Nenda kasome kanuni ya mila. Tunaanza tena wangapi? Mweupe, si ndio? Na itaenda haraka haraka kwa sababu hiki ni kitu halisi. Mpaka atakuja na mweusi wakati wa machinjo ya siku 10. Endelea hapo.
Na yeye aliyempanda anauta.
Anauta, si ndio? Akatoka ali akishinda apate kufanya nini? Utawezaje kushinda wakati una mapokeo ya Mkatoliki? Unabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, baadaye kwa jina la Yesu. Wasomi wanatoka wanasema Matthew 28:19 is an interpolation, kwamba hii hapa ni nini? Ni kutomwa, ni kuingizwa tu. Hili Mkatoliki aliingiza hili fungu. Hata mwizi mwenyewe Papa anatamka kwamba hili fungu hakulitoa Yesu, lilitoa katika mji wa Roma, lakini wewe bado unang'ang'ana. Alafu unasema nitahubiri kilio kikuu, mvua za masika, mvua za masika labda za bahari ya Hindi na mto na ziwa Victoria, lakini za Roho Mtakatifu shati lazima kuvirejesha vyote. Anasema hivi, je, unakumbuka Matendo 3:21? Yesu hawezi kurudi mpaka vitu vyote vimerejeshwa. Hapa kuna maelezo mengine ya wazi ya kazi ya Eliya, yaani roho ambayo itakaa juu ya watu wa Eliya, watakatifu wa Mungu 144,000. Lakini bado unasema bila kuamini. Ni nini huenda kingehitajika kurejeshwa? Eti kweli sisi wa Sabato tuna kweli zote, kila kitu tunakijua. Ninyi mnazo kweli zote? Mbona mnabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubatizo wa Papa? Anasema lakini bado unasema bila kuamini. Ni nini huenda kingehitaji kurejeshwa? Je, Wasabato hawana ukweli wote? Eti si tuna ukweli wote? Kama mna ukweli wote, mbona Yesu hajashuka? Anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, si ndio? Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na u uchi. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3:14 hadi 20. Kwa hivyo ni nini muhimu sana kuhusu kukiri kwamba hatujapata yote, kwamba kuna zaidi kwa ajili yetu, kwamba hali yetu ni mbaya zaidi kuliko tunavyofikiri tulivyo? Kwa nini ni muhimu sana tutubu kwa bidii? Ellen G. White anasema katika Early Writings sura ya mtikisiko au shaking kwamba hatima ya kanisa inategemea jinsi ujumbe huu unavyopokelewa. Unasikia?
Leta ujumbe wa ubatizo, lakini je, wataupokea? Wale tu anasema wanaotubu kwa bidii ndio watakaoendelea kupokea mvua za masika, muhuri, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu na kutoa kilio kikuu. Unasikia jamani? Sikilizeni jamani, yani sio kwamba nawashambulia, lakini look at this young man Ndacha. Anashika amekariri mafungu mengi ya Korani. Hayo mafungu ya Korani yanakusaidia nini? Baada ya kushika Biblia na roho ya nabii na ukasonga mbele. Unakumbuka wale watu walipoenda kule kuichunguza nchi ya ahadi.
Mm.
Tumeichunguza na matunda unaona hapa yako, lakini tuliona majitu marefu kama nini wa Anak. Hivi unadhani nahitaji kutumia Korani ili ni muini huyu Muislamu? Nahitaji kusimamia Biblia na roho ya unabii, na watadondoka tu. Imani ndio kitu cha nini? Kwa hiyo anasema shaking, mtikisiko unapoanza, yani hawa ambao hawajaamini watatupwa nje. Wanasema eti mvua za masika hamtatoka mzipate hata chembe. Mungu ana kanuni zake. Nitakapowaletea, maana namaliza haya masomo na kuja baada ya haya masomo mawili ya ubatizo na kuja kuingia kwamba Wasabato wanavyoenda kupata ushauri kwa mchawi wa enda. Nikimaliza hiyo naingia moja kwa moja agano la milele, ili ujipime kwamba je, na wewe unaweza kustahimili? Maana watu wengi wanakurupuka, hey, naweza kwenda mbinguni. Wewe hata fomu ya kwenda mbinguni huijui, alafu nasema na wewe unaenda mbinguni. Sana sana ni kwenda kanisani na kuabudu kanisa. Wale tu anasema wanaotubu kwa bidii ndio watakaoendelea kupokea mvua za masika, muhuri, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu na kutoa kilio kikuu. Wale ambao hajapokea wanapotea katika giza nene ambalo shetani hutupa juu yao. Kwa mfano, yule kardinali aliyekuwa anatangaza kwamba ninatoa zawadi ya dola 1,000 kwa yeyote atakayeonyesha kwamba Jumapili ndiyo siku ya ibada, na anakuja kusema kwamba Sabato ni Jumamosi. Haya, sasa wewe kuna argument zaidi ya hiyo. We msabato, pamoja kwamba sabato ya kweli ni ipi, utamzidi huyu Mkatoliki aliyebadilisha sabato? Utamzidi kwa ushahidi wake? Mimi ndiyo mwizi, nilifanya hivi, na anasema mimi natoa zawadi ya dola 1,000 kwa mtu atakayeonyesha kwamba sabato ni nini? Ni Jumapili. Na huyu anaabudu Jumapili, kwamba sisi kanisa tuliamua kubadilisha. Na hapo huyu anasema kwamba ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ulitoka katika mji wa Roma. Yesu sio mpumbavu atoe hii formula ya ubatizo kwa ya nini? Ya mji wa Nicaea. Halafu wewe unakuja unabishana na mafungu, naambia mimi huwa nasema kaa hivyo hivyo. Unajua kuna watu wakileta mabishano sasa, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo na nione kama utapata mvua za masika. Mvua za masika sana sana wewe utakuwa mwanamwali mwenye busara, si ndio? Unajua wanawali wenye busara nao watatoa kilio kikuu, lakini hawatatoboa. Ndio maana maandiko yanasema heri angojaye na kuzifikiria siku 1335. Danieli 12 mstari wa 11. Maana yake ni kwamba ni wachache tu, au tungesema ni 144,000 ndio watangoja na kuzifikiria siku 1335, wakati wenzao wamechinjwa hapo, kama mashahidi, wengine wamepumzishwa. Kwa nini wao unapita? Kwa sababu na kitu kinachoitwa spiritual stamina. Yaani naambia the last SDA landmark, yani wayo wa mwisho ni uungu. Ukisha ujua uungu vizuri, ukajua na kafara ya Kristo, na ukaambia ni rahisi wewe kutoboa. Na huwezi kusema unajua uungu wa kweli alafu unaenda kubatiza watu kwa jina nani? Kwa jina la Mungu wa Jumapili, Mungu asiyejulikana. Ni vitu gani ambavyo Eliya anarejesha? Malaki anatuambia anarejesha uhusiano wa baba na mwana. Na ndiyo maana kuja kuletea agano la milele. Anageuza mioyo ya baba kwa wana na wana kwa baba. Na anarudisha sheria na hukumu za Torati ya Musa. Yaani usishike sheria kwa manguvu, ni automatic ukishampokea nani?
Kristo. Hadithi ya Eliya inatuambia kwamba anarejesha ibada ya Mungu wa kweli kati ya Israeli. Hadithi ya Yohana Mbatizaji inafunua kwamba anatayarisha njia kwa ajili ya ujio wa Bwana na kugeuza mioyo ya watu wengi kumrudia kwa njia ya toba, ubatizo na uongofu. Ni nini kinachoweza kukosa au kinahitaji kurejeshwa? Tumejifunza hivi punde kwamba Eliya atatukumbusha Torati, yaani sheria ya Musa pamoja na mausia na hukumu. Wengi wataniambia siku ile, si ndio? Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Au wasio na Torati kwenye fungu la awali katika Kiaramu, wasio na sheria. Mathayo 7:22 hadi 23. Tunajua kwamba Eliya aliirejesha Israeli kwenye ibada ya Mungu wa pekee wa kweli na aliye hai, Yehova. Lakini vipi kuhusu maneno yaliyosemwa na Petro? Je, inaweza pia kuhusisha maneno katika Biblia ambayo sisi husoma? Je, yangeweza kuwa yamechezewa? Petro alisema kwamba katika urejesho ujao hiyo lazima itokee ili Yesu aweze kurudi. Maneno yaliyonenwa kwa vinywa vya manabii wote watakatifu tangu ulimwengu ulipoanza yangerejeshwa. Je, kweli anapendekeza kwamba kabla Yesu kuja hatutakuwa na maneno yote ya manabii wote watakatifu, au kwamba tuna maneno ambayo hayatokani na manabii watakatifu? Ndiyo maana wakati mwingine nakuletea mafungu ambayo yametomwa, yameondolewa na Kanisa Katoliki la Kirumi, ili urejee kwenye ukweli wa awali. Neno la Mungu linasema hakuna kitakachoongezwa au kuondolewa katika maandiko. Nisomee Kumbukumbu la Torati 4:2.
Kumbukumbu la Torati 4:2 inasema hivi: msiliongeze neno ni waamululo, wala msilipunguze neno lolote, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuluzo.
Haya, tuendelee tena na hilo fungu jingine. Kumbukumbu la Torati 12:32.
Neno lolote ni waamululo, liangalieni kulifanya, msiliongeze wala msilipunguze.
Yaani neno lolote. Ndiyo maana mimi hapo walipunguza kitu fulani kwa kusudi hili. Mahali pengine kwamba amemtoa mwana wake ya Kiswahili hii ile tena imeondolewa ili akupotezee udhani kwamba ni kafara ya msalabani tu, usaone ya wapi, usahau ya mbinguni. Soma na Ufunuo 22:18 hadi 19.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Yaani maana yake maneno yaliyoondolewa au yaliyotomwa, hiyo bana haitakuweza. Yani tunapofikia mwisho hapa tunatakiwa tuvirejeshe vyote. Tunapovirejesha vyote, anasema akatoka ali na nini na uta na farasi mweupe. Farasi mweupe maana yake ni usafi wa Injili bila unajisi. Na ndio maana mimi nahangaika kukwambia kwamba walinajisi hapa, walifanya hivyo wakati wa zama za giza, ili uende kwenye mstari na kufanya matengenezo yaliyo kamili kupata mvua za masika. Nini maana ya mvua za masika? Mvua za masika kulingana na Ellen G. White ni uelewa sahihi wa nini? Wa kila andiko na kulifanyia kazi. Je, vitu vimeongezwa na vitu vimeondolewa? Ellen White anasema sawa, hebu soma hiyo nukuu hapo.
Mjumbe wa Mungu anasema, naliona kwamba Mungu alikuwa ameilinda sana, alikuwa ameilinda hasa Biblia, japokuwa wakati nakala zake zilipokuwa chache, Watu wasomi kwa namna fulani walikuwa wamebadilisha maneno.
Alimeilinda hasa, Watu wasomi kwa namna walikuwa wamebadilisha nini? Ni pamoja na hili fungu la Mathayo ngapi?
Maneno. 28, 19 mpaka 20.
28:19.
Wakidhani kwamba walikuwa wanaifanya kuwa wazi zaidi, wakati kwa dhahiri walikuwa wanafumba kile kilichokuwa wazi, kwa kuisababisha kuegemea kwenye maoni yao yaliyojengwa ambayo yalikuwa yanatawaliwa na mapokeo. Lakini niliona kwamba neno la Mungu kwa ujumla wake ni mnyororo mkamilifu, sehemu moja ya maandiko ikifafanua nyingine. Watafutaji wa kweli wa ukweli hawahitaji kukosea, kwa maana sio tu kwamba neno la Mungu liko wazi na sahili katika kutangaza njia ya uzima, lakini Roho Mtakatifu ametolewa ili kuongoza katika kufahamu njia ya uzima iliyofunuliwa katika neno lake. Early Writings, ukurasa wa 220, ukurasa wa 220 hadi 221.
Asante. Eliya alishusha laana ya Mungu juu ya taifa hilo kwa sababu viongozi walikataa kutubu na kuacha ibada ya Baali. Na mwisho wa baa la njaa aliwaita Yuda na Israeli wawe na bidii na kutubu na kuacha ibada ya Baali na kumwabudu Mungu wa Israeli, yaani Yehova, kwa maana ibada ya Mungu wa uongo huleta laana, njaa ya kiroho na uharibifu unaokaribia. Nasikia jamani? Unashindwa kushinda dhambi kwa nini? Uko kwenye reli mbaya. Napoleta wito kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu, yaani ubatizo kwa jina la Yesu, Matendo 2:38, na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, au Mungu wa nini? Mungu wa Jumapili, Mathayo 28:19. Hebu tuchukue sempo watu wawili, mmoja abatizo kwa jina la Yesu na mwingine kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwape wiki kama tungekuwa tunaweza kuangalia mioyo yao. Nani anayetenda dhambi nyingi katika watu hawa? Mnanisikiza jamani? Fanya jaribio. Anasema Eliya aliposema, ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni yeye, bali ikiwa Baali ndiye, basi mfuateni yeye. Fungu linasema watu hawakumjibu neno lolote, walikuwa na sita sita kati ya mawazo, na mpaka sasa napoongea ubatizo kwa jina la Yesu na ubatizo kwa jina la Baba, yani watu wana sita sita katika mawazo kwa sababu status quo, eh? Yani katika Israeli yote watu wote walikuwa wameasi, mvua hakuna, njaa ipo. Nini maana yake? Hata Ahabu mfalme anamwabudu nani? Baali. President wa General Conference Ted Wilson ndiye anahamasisha kubatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ije iwe huyu mtu hata cheo hana, hata magari hana, hata ndege ya kuruka hana. Hatwendi hivyo katika kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni, aliye na ukweli ndiye atakayeshinda. God is always a majority, hata kama nikasimama mmoja. Anasema kwamba hawakuwa wameweka msimamo wa uhakika, na sasa hivi itabidi uweke msimamo wa uhakika, vinginevyo unapokea nini? Alama ya mnyama. Mwelekeo wao ulikuwa upi? Hoja yao ipi? Hukumu yao ilikuwa wapi? Hoja yao namna gani? Uhuru wa kusema ulikuwa wapi? Majibu yao kwa Eliya yalikuwa wapi? Fungu linasema walikuwa kimya. Hata sasa hivi wako watu nini? Lakini mimi nawaambia ujumbe huu nao uhubiri miaka miwili ndio mtaona nini? Mchaka mchaka wa Mungu anaouanzisha. Zitakuja dhoruba za kutisha, matetemeko na mambo makubwa, mambo makubwa yanaenda kutokea, mabadiliko makubwa ambayo yatawaacha wale walio na mipango ya miaka 100 wamechanganyikiwa. Anasema kwamba fungu linasema walikuwa kimya, hawakuwa na la kusema, kama ilivyo leo. Wasabato wamepokea maneno ya chuki bila sababu, tunaita prejudice, fununu, uongo kuhusu ukweli halisi, na wamejitenga na kwa watu wa kitabu. Lakini sasa hivi mapokeo yamerundikana.
Nitaonesha hapa kwamba kuna mabishano mengi kuhusu uhalisia wa fomula ya ubatizo ya Mathayo 28:19. Nitatoa ushahidi kwamba inaweza kuwa hakika utomwaji kama Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9, ambayo iliongezwa pia na Wakatoliki ili kutoa ushahidi kwa ajili ya Mungu wao Utatu Mtakatifu. Kwa sababu hii tu sio fungu la uthibitisho linalotosheleza kwa ajili ya Mungu mpya Utatu Mtakatifu aliyeletwa kati ya Wasabato. Inaweza kutumainiwa ili kujenga fundisho zima, sio tu msingi mzima wa makanisa na jengo kamili la mafundisho, msingi wa uongo. Mstari muhimu unaoeleza kanuni ya Utatu Mtakatifu unapatikana katika Yohana wa kwanza 5:7 hadi 9. Lakini je, ni fungu halisi la maandiko? Hebu nisomee hilo fungu.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ehe. Fungu hapo juu linatambuliwa na madhehebu yote ikiwa ni pamoja na SDA Bible Commentary kama utomwaji au uchezewaji, interpolation, na kwamba halina uzito wa kutumiwa kutetea fundisho la Utatu Mtakatifu. Halikuwa katika mswada wowote wa awali kabla ya karne ya 15. SDA Bible Commentary inasema juu ya Yohana wa kwanza 5:7 hadi 9. Nisomee hiyo nukuu hapo. Hii ni kwenye SDA Bible Commentary, nenda kaisome.
Kifungu kama kilivyotolewa katika Biblia ya King James Version hakimo katika muswada wa Kigiriki. Hakimo katika muswada wa Kigiriki mapema zaidi ya karne ya 15 na 16. Maneno yaliyopingwa yalipata njia yao katika King James Version kupitia maandishi ya Kigiriki ya Erasmus.
Erasmus.
Angalia volume V, Volume 5 ukurasa wa 141.
Volume volume 5. Endelea.
Inasemekana kwamba Erasmus alijitolea kujumuisha maneno yanayobishaniwa katika Agano la Kale katika Agano lake la Kiyunani, ikiwa angeoneshwa hata muswada mmoja wa Kigiriki ambao ulikuwa nalo.
Katika agano.
Maktaba huko Dublin ilitoa muswada unaojulikana kama
34 au 34.
34 au 34, na Erasmus alijumuisha kifungu katika maandishi yake. Sasa inaaminika kwamba matoleo ya baadaye ya Vulgate
Vulgate.
yalipata kifungu hicho kwa kosa la mwandishi aliyetia ndani maelezo ya pambizoni katika maandishi ya Biblia aliyokuwa akinakili. Maneno hayo yenye kupingwa yametumiwa sana kuunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu.
Ehe.
Lakini kwa sababu ya uthibitisho mwingi kama huo dhidi ya uasilia wake, uungaji mkono wao hauna uhalali na haupaswi kutumiwa.
Uasilia wake. Ehe.
Hiyo ni volume 7 ukurasa wa 67.
Unaona, yani Bible Commentary ya Wasabato yenyewe inasema hilo fungu lilifanya nini? Liliingizwa ili kuhalalisha nini? Utatu Mtakatifu. Ubatizo kwa kawaida unafanywa siku hizi na SDA kwa njia ya fomula ya Utatu Mtakatifu kutoka Mathayo 28:19, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo inaashiria kwamba kuna vitu vyenye uhai vitatu ambavyo tunaabudu, yani three beings: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Biblia inasema kuna Mungu mmoja na kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu na Roho ni uzima au pumzi ya mwana, sio kitu chenye uhai tofauti. Sawa? Tatu kati ya zile amri 10 zinahusiana na yule tunayemwabudu, na mara kwa mara tunaonywa dhidi ya kuabudu miungu ya uongo, sanamu zinazoletwa ili kuwahadaa Na kuwapotosha watu wa Mungu na kuleta laana na uharibifu juu yetu. Katika Ezekieli 8 na 9. Kuna uthibitisho mwingi unaoelekeza kwenye fomula hii ya ubatizo wa utatu kuwa ni tafsiri ya utomwaji au nyongeza. Hakuna mfano katika Biblia yote ambapo wanafunzi au mtu yeyote alibatiza au kubatizwa katika kanuni hii ya utatu. Kuna mistari 8 katika Agano Jipya inayorejelea batizo halisi na zote zilifanyika kwa jina la Yesu pekee. Ushahidi wote mgumu unaelekeza kwenye fomula hii ya ubatizo katika Mathayo 28:19 kuwa ni tafsiri ya utomwaji, yani interpolation au nyongeza kwa neno la Mungu ambayo haijaidhinishwa na Mungu na kutotii na kuwapotosha watu, Na kutotii neno lake. Kanuni ya ubatizo katika Mathayo 28:19, yani kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haipatani na rekodi ya maandiko ya ubatizo wote uliorekodiwa katika Agano Jipya, na inaonesha ishara zote pia ya kuwa tafsiri ya utomwaji au nyongeza kama Yohana wa kwanza 5:7-9. Eusebius aliyekuwa msimamizi wa maktaba ya maandishi yote ya mitume huko Kaisaria anasema kwamba aliona kitabu cha asili au original copy cha Kiebrania cha Mathayo, kama vile mababa wote wa kanisa la kwanza wanavyothibitisha kwamba Mathayo aliyekuwa Mlawi au mtoza ushuru aliandika injili yake katika lugha ya Kiebrania iliyotumiwa na Wanazareti na Waebioni, yani wale wa taifa la nini? La Kiyahudi. Anasema kwamba suala lake kuu lilikuwa kile alichokiona katika kitabu cha awali cha Mathayo katika mstari huu. Anasema zaidi ya mara 18 kwamba mstari huu umebadilishwa ili kuongeza fomula hii ya ubatizo wa utatu, na kwamba hapo awali ilisomeka kubatiza kwa jina la Yesu. Ninatoa ushahidi wote hapa chini. Nasikia jamani, ninatoa ushahidi wote hapa. Batizo zote zilifanyika katika jina la Yesu na hakuna hata mmoja uliofanyika kulingana na fomula hii, na hakuna agizo lililotolewa kuunga mkono kanuni zozote za ubatizo kama hizo na wanafunzi. Mfano, nisomee Matendo 2:38 hapo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haya, Matendo 8:16. Soma.
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Kwa nini asiwekwa jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu kwenye haya mafungu? Soma Matendo 10:48.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Ehe. Na Matendo 19:5.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ehe. Matendo 22:16.
Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake.
Ehe. Wakorinto wa kwanza 12:13.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Twende tena Warumi 6:3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ehe. Wagalatia 3:27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Sasa hebu niambie, watu wakibatizwa kwa Utatu Mtakatifu wanamvaa nani?
Wanamvaa Shetani.
Ndio dunia ya sasa hivi wamebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wamemvaa nani?
Shetani.
Shati ubatizo kwa jina la Yesu Bwana ndio utamvaa Kristo.
Yaani ubatizo ni ishara kwamba tumekufa na nani? Na Kristo, tukafufuka naye. Hapa tunapata utata unaoonekana. Mathayo 28:19 inamnukuu Yesu akiwaambia wanafunzi wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wanafunzi wanafanya pasipo kufuata amri yoyote kama hiyo. Hawakuwahi kusikia kitu kama hicho. Yaani hicho kilichoandikwa katika Mathayo 28:19 ni uongo mara uongo wa Mkatoliki. Ili dunia yote iende wapi? Motoni. Halafu unakuta tunafunga siku 40 tupate mvua za masika. Ninyi mtazipata? Haya tuone. Hakuna uthibitisho popote katika Agano Jipya wa ubatizo wowote unaofanywa katika fomula hii ya watatu, wala hii haitolewi kamwe kama sababu ya ubatizo. Wanafunzi hawakutoa uthibitisho wowote wa kujua amri kama hiyo. Labda wanafunzi hawakutii amri ya Yesu ya kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, au kanuni ya ubatizo wa utatu ilikuwa tafsiri ya kutomwa ya nyongeza. Lakini hawakumwasi Kristo, kwa maana wao wenyewe waliwaambia viongozi wa dini, unasikia, na sisi tu mashahidi wa mambo haya na Roho Mtakatifu pia ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii. Unasikia, tu mashahidi wa mambo hasa mashahidi wanabatiza kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hukusikia hayo mambo, mmekazana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kazana. Na ili kuthibitisha madai yao, walikuwa na ndimi za moto juu ya vichwa vyao kuthibitisha dai lao la kuwa na Roho Mtakatifu. Leo hii mnaobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wapi ndimi za moto? Wapi upya wa Kristo? Mtu anabatizwa asubuhi, jioni yuko na mchepuko. Maana yake hamna kitu. Kwa hiyo ushahidi wa wazi una uzito mkubwa kuelekea hitimisho kwamba fomula ilikuwa tafsiri ya kutomwa nyongeza kama Ellen G. White alivyoonyeshwa katika maono. Tunaonywa katika sheria dhidi ya kuongeza chochote kwenye amri za Mungu, na usidhani kwamba ukikwepa mjadala wa haya mambo ndiyo yatapoa. Tulianza mwaka 2008 na kila siku tunapanuka, na sasa hivi nimefikia hatua kwamba angalau kila wiki kuna wawili au watatu wanafanya nini? Wanabatizwa kwa jina la Yesu. Ngoja mwaka huu uishe, utashangaa dunia yote tunafanya nini? Tunaigawana gawana. Na hiyo Sunday leo ndio inafanya nini? Inatangazwa. Kwa nini Sunday leo haitangazwi? Anasema Eliya lazima avirejeshe vyote, na hamwezi kujua kwamba hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana. Acha kila vazi, kila takataka ya Mkatoliki toka Babeli mia kwa mia. Nisomee Kumbukumbu la Torati 4:2.
Msiliongeze neno ni waamululo, wala msilipunguze neno lolote, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuluzo.
Kumbukumbu la Torati 12:32.
Neno lolote ni waamululo, liangalieni kulifanya, msiliongeze wala msilipunguze.
Ehe, na Ufunuo 21:18 nadhani na 19, 22:18, 19.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima, na katika ule mti wa uzima, na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Asante. Ushahidi kutoka kwa shahidi anayeaminika ambaye aliona maandishi ya awali ni kwamba hayakuwa na fomula ya ubatizo wa utatu ndani yake. Eusebius ambaye alipata miswada ya wanafunzi ya awali kwenye maktaba aliyofanyia kazi Kaisaria na ambaye alijulikana kwa uadilifu wake wa kiakili, ananukuu amri hii ya ubatizo ya Yesu katika karibu mara 20 kama kubatiza katika jina la Yesu. Tuanze na The Demonstratio Evangelica na Eusebius. Eusebius alikuwa mwanahistoria wa kanisa na askofu wa Kaisaria.
Katika ukurasa wa 152 Eusebius ananukuu kitabu cha mapema cha Mathayo alichokuwa nacho katika maktaba yake huko Kaisaria. Kulingana na ushahidi huyu aliyejionea kitabu cha Mathayo ambacho hakijabadilishwa, ambacho kingeweza kuwa kitabu asilia au nakala ya kwanza ya kitabu asilia cha Mathayo. Eusebius anatujulisha maneno halisi ya Yesu kwa wanafunzi wake katika andiko la awali la Mathayo 28:19. Niko na nakala ambayo ni ya Kiebrania. Sasa kama ungekuwa umesoma Kiebrania ningesema na wewe usome, lakini utasema Kiebrania na Kiyunani ni hawa walioenda kwenye vyuo vya theolojia ndio tunaweza tukajua jua kidogo, ambapo yeye anaandika hivi, mnasikia Mathayo 28:19. Huyu ni Eusebius anasema, kwa neno moja na sauti moja aliwaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi katika jina langu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Jina hilo ni Yesu. Hajataja Utatu Mtakatifu katika ile ya awali. Mwaka 325 ubatizo wa Konstantini, Utatu Mtakatifu, na asiyekubali akatwe kichwa, na wameua zaidi ya watakatifu milioni 100. Halafu leo we msabato unaushadidia, unaupigia upatu ubatizo wa shetani, eh? Ambapo unamzika Baba, unamzika Mwana, unamzika na Roho Mtakatifu, unafufuka na Lusifa. Tupe mvua za masika, tupe mvua za masika. Ninyi msiojua kanuni za Mungu, msiyemjua Mungu, alafu tunasema Mungu atawapa mvua za masika. Ngo. Mkusanyiko wa kuvutia wa mababa wa kanisa la kwanza unasema kwamba kitabu cha Agano Jipya cha Mathayo kiliandikwa sio kwa Kigiriki bali kwa Kiebrania. Tuangalie hapa Papias mwaka 130 BK. Nisomee hiyo nukuu, anasemaje yeye?
Mathayo alitunga kazi yake katika lahaja ya Kiebrania na kila moja ikatafsiriwa kadiri walivyoweza.
Ehe. Irenaeus mwaka 170 BK.
Mathayo pia alitoa Injili iliyoandikwa miongoni mwa Waebrania katika lahaja yao wenyewe.
Origen anasemaje? Maana hao ndio wanatheolojia wakubwa.
Injili ya kwanza imeandikwa kulingana na Mathayo, yule yule ambaye hapo awali alikuwa mtoza ushuru, lakini baadaye mjumbe wa Yesu Kristo, yaani Masihi, ambaye baada ya kuichapisha kwa ajili ya waumini wake aliiandika katika Kiebrania.
Ehe, mnaona aliandika katika nini?
Kiebrania.
Ehe. Eusebius mwenyewe.
Mathayo pia baada ya kutangaza Injili kwa mara ya kwanza katika Kiebrania, alipokuwa kwenye hatua ya kwenda pia katika mataifa mengine, aliiweka iandikwe katika lugha yake ya asili na hivyo kuwapa uhitaji wa kuwapo kwake kwa maandishi yake.
Ehe. Mathayo ya Kiebrania inayoaminika kuwa maandishi ya awali ya kitabu cha Mathayo iliandikwa katika Kiebrania na sasa inapatikana, eh? Ukitaka nenda pale kwa http colon hashi jesus hashi messiah.com hashi apologetics hashi Catholic hashi Matthew hashi proof dot html. Unaona mwizi anajitaja. Kumbuka Wakatoliki, mimi wanaambia anayejua asili ya hii Biblia iliharibiwaje ni Mkatoliki, maana hakuna chama kikongwe kama Katoliki. The oldest party, the oldest institution, hakuna kama Katoliki. Yani tangu mwaka zama za wakati kanisa linaenda gizani, Katoliki yenyewe inajizatiti. Mwaka 325 imeungwa mkono na nani? Na Konstantino, na viboko juu, na mijeredi, na mapanga, na mabuti. Yaani kile ambacho ni historia Wao ndio wanajua wamevihifadhi namna gani, na ukienda Vatikani wao ndio wanajua siri. Sasa mwisho kabisa wanaanza kujitaja kwamba hii Biblia hii Mathayo iliandikwa kwa Kiebrania na haya sio maneno ya nani tena. Wanajitaja kwamba ubatizo huu ulitoka katika mji wa nini? Wa Roma. Sasa kama ulitoka katika mji wa Roma, wewe unang'ang'ana na nini? Unang'ang'ana na nini na hayo mapokeo? Sema kinachoshangaza ni kwamba Mathayo 28:19 haisemi lolote kuhusu kubatiza katika kanuni ya utatu. Mnasikia jamani? Huu hapa mstari katika Shem Tovu Mathayo ya Kiebrania. Anasema Yesu akakaribia akawaambia, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni mkawafundishe kufanya mambo yote niliyoamuru ninyi milele. Maandishi ya Mathayo ya Kiebrania ya Shem Tovu ya Mathayo 28:19. Kiebrania ni lugha pana sana. Kwa hiyo kila neno mara nyingi hutafsiriwa katika maneno mengi sana katika Kiingereza. Kwa hiyo tunapata tafsiri tofauti kutoka kwenye Kumbukumbu. Kitabu cha Mathayo cha Kiebrania cha Shem Tovu kilipatikana miongoni mwa Wayahudi wa Kihispania kwenye karne ya 15 ambao kwa hakika walikuwa nacho miongoni mwa miswada yao mingi na walikuwa wakikitumia dhidi ya mateso ya Papa kwao. Huu ubatizo kwa jina la Yesu umefanya watu wengi wamemwaga damu yao. Tuje Papa Benedict wa 16 au Cardinal Joseph Ratzinger ambaye sasa ni marehemu, anasema kwamba kanuni ya ubatizo ya utatu ni utomwaji wa Kirumi. Bwana, unaona hapo? Papa mwenyewe, yani papa mwizi anajitangaza kwamba ninyi polisi msihangaike, ninyi mnataka kuhubiri sijui ujumbe wa malaika watatu. Mimi ndio mwizi, nilifanya hivi katika maandiko, alafu wewe unapingana, unang'ang'ana ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema hivi, katika maungamo ya kushangaza na kushitua, Papa marehemu wa Kanisa Katoliki la Roma anasema kwa uwazi kwamba aya kama inavyosomwa sasa ni utomwaji, interpolation. Kwa kiburi wanachukua jukumu la kubadilisha aya na kusema kwamba aya hiyo ilitoka katika mji wa Rumi. Mnasikia hapo? Alafu leo unang'ang'aa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa na matengenezo na hawa Sabato wenye viburi kama mikia ya mbuzi wanasema shauri yenu, mimi nasonga mbele. Anasema hivi, na hebu nisomee nukuu ya Cardinal Joseph Ratzinger kama ilivyo. Yaani isome vizuri ili watu waisikie. Maana nani, yani haya kama asingeyasema tungejulia wapi? Hebu soma hiyo nukuu. Na hiki ni kitabu, nenda hata hapo maktaba ya Wakatoliki. Hata hapa Mwanza, sawa? Tulienda siku moja na nani? Na Josephat. Alikuwa anatafuta vitabu fulani juu ya ubatizo. Nilipa shilingi nadhani shilingi ngapi? Tulinunua vitabu vya karibu 200,000. Na yeye akikutana Wakatoliki akichoonyesha hivi, yani yeye ni yani mpaka anasema anawabatiza Wakatoliki kwa haraka sana. Kwa nini? Kwa jina la Yesu. Maana yeye anaambia unaona kanisa lilibadilisha, likabadilisha na Sabato kidogo tu ameshasema kumbe ndio hivi. Alafu wanakuja wanashangaa hawa wanaojiita wa Sabato na wana matengenezo wanakataa ubatizo kwa jina la nani? La Yesu. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Mfumo wetu halali uliopo katika kukiri Mathayo 28 fungu la 19 wa utatu. Imani ilitokea wakati wa Imani ulitokea wakati wa karne ya pili na ya tatu kufuatana na desturi ya ubatizo.
Ulitokea?
Kadiri ambavyo chanzo chake kinahusika fungu la Mathayo 28 na fungu la 19 lilitoka katika mji wa Roma. Imenukuliwa kutoka na Kardinali Joseph Ratzinger.
Introduction
Introduction to Christianity, ukurasa wa 50 mpaka wa 51.
Mwizi kajitaja. Wewe unang'ang'ana, eh? Yani eti sijui nikatoa ushahidi. Unatoa ushahidi gani sasa? Yaani mwizi kajitaja, wewe unang'ang'ana, oh, ubatizeni kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Kazana na nione kama utatoboa. Anasema, je, hili kwa ujumla linakubaliwa na kanisa Katoliki? Eti hili linakubaliwa?
Asema The Catholic Encyclopedia Volume 2 ukurasa wa 263 inasema kwa njia ya ajabu sana. Nisomee hiyo nukuu.
Inasema mfumo wa ubatizo ulibadilishwa kutoka katika jina la Yesu Kristo kwenda kwenye maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na Kanisa Katoliki katika karne ya pili.
Unaona sasa, eh? Yaani hawa ni Wakatoliki wenyewe wanakiri hivyo. Wewe unang'ang'ana na nini sasa? Alafu unasema nataka matengenezo, nataka nimalize kazi ya Mungu, nihubiri ujumbe. Ujumbe wa malaika watatu upi? Hata mwizi anakuambia ukweli ni huu jamani. Kwa hiyo je, wanafunzi hawakumtii Yesu? Je, wangeweza wakati walikuwa wamepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na ushuhuda wao ulikuwa kwamba Roho Mtakatifu ametolewa kwa wale wanaomtii na wakati huo huo kutotii amri iliyotolewa ya kubatiza kwa fomula ya utatu? Hasha! Wanafunzi walikuwa wakimtii Kristo walipobatiza katika jina la Yesu. Nasi tunautii Ukatoliki wa Kirumi. Mnasikia? Nasi tunautii Ukatoliki wa Kirumi na muunganiko wa upagani na Ukristo tunapobatiza katika Mungu huyu wa kipagani wa Utatu, mnasikia?
Wa Kirumi.
Mtakatifu. Neno Utatu Mtakatifu na dhana sasa haijatajwa popote katika fungu la awali la vitabu tunavyovijua kuwa Biblia. Nisomee tena nukuu ya Encyclopedia of Religion inasemaje hapo? Soma hiyo nukuu.
Inasema wanathiolojia leo wako katika makubaliano kwamba Biblia ya Kiebrania haina fundisho la Utatu Mtakatifu.
Biblia ya Kiebrania ni nini? Biblia ya Kiebrania haina fundisho la Utatu Yaani kwa mfano hii King James Version, sawa?
Mtakatifu.
Nakupa milioni 1, Tafuta fungu la nini? La Utatu Mtakatifu, hutalipata, utabaki tu eti concept, tunadhana tu. Kwa sababu tunasema ingawa fundisho halitaji waziwazi lakini linaaminiwa kwa imani. Haya, nisomee hiyo nukuu New Catholic Encyclopedia inavyokiri.
Fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishwi katika Agano la Kale.
Unaona? Halifundishwi katika Agano la Ehe.
La Kale.
The New Encyclopedia Britannica inasemaje? Hebu nisomee hapo na hiyo nukuu.
Neno Utatu Mtakatifu wala fundisho lililo wazi halionekani katika Agano Jipya.
Ehe. Nisomee sasa tuje kwa Mkatoliki mwenyewe. The Handbook for Today's Catholic inasemaje katika ukurasa wa 11? Soma hapo.
Fumbo la Utatu Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki.
Yaani fumbo, mystery. Maana huwezi kulielewa hata kardinali wala huyo papa mwenyewe halielewi.
Mafundisho mengine, yaani mapokeo.
Yaani hawana Wakatoliki hawana hata fundisho moja la Biblia, yote ni mapokeo.
Yote ya kanisa yamejengwa juu yake.
Yaani fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki.
Ya imani ya Kikatoliki.
Mafundisho mengine au mapokeo yote yamejengwa katika nini? Utatu Mtakatifu. Ukitaka kumaliza Ukatoliki, bomoa Utatu Mtakatifu. Wala usimsengenye eti papa sijui ni mnyama. Nenda kwenye Utatu Mtakatifu na rungu la kilo 100, bomoa Utatu Mtakatifu. Yaani mashetani yote ya kuzimu yataamka kupigana na wewe.
Lazima jiwe iponde sanamu.
Ehe. Na ndiyo maana hili ni jiwe ya Daniel sura ya 2 mstari nadhani wa 45 kwamba lilichongwa pasipo kazi ya mikono ya nini?
45. Ya mikono ya mwanadamu.
Linaiponda sanamu ile ya Danieli, sanamu ya Danieli 2. Ukiangalia Wamedi kwanza Babeli wale makuhani wa kipagani wanaoendesha ibada ya Utatu Mtakatifu walihamia wapi? Kwa Wamedi na Wajemi. Kwa Wamedi na Wajemi wakahamia kwa Wayunani. Wayunani wakahamia kwa nini? Warumi. Warumi wakahamia kwa Popo Rome, upapa wa Kirumi. Kutoka kwenye Popo Rome tayari inabidi kuiponda hiyo sanamu. Kisha iponda hiyo ya Utatu Mtakatifu, umemaliza kazi. Ndio unapata nini? Mvua za masika. Mvua za masika usidanganyike, zitakuja bila kuponda nini? Utatu Mtakatifu na mapokeo yake yote. Tena jambo la kuchukua ni kwamba kanuni hii ya ubatizo wa utatu iliyotomwa inabatiza watu katika Mungu wa uongo wa Babeli, yani Utatu Mtakatifu ambao ni vitu vyenye uhai walio sawa wa milele ambao hana uhusiano wa kweli kati yao. Nisikia jamani? Haitubatizi katika Masihi Yesu, mwana halisi wa Baba halisi, ambaye tuna uhusiano halisi wa Baba Mwana wa Biblia, ambaye tunakufa, kuzikwa na kufufuliwa pamoja naye kulingana na Warumi 6. Kupitia ujuzi wetu wa mwana wa Mungu tunafahamu sisi ni akina nani kama wana wa Mungu walioasilishwa na jinsi ya kuhusiana na Baba yetu wa mbinguni na Mwokozi mwanawe. Na ndiyo maana nakuja kuleta masomo ya Agano la Milele yote, alafu nione kama wewe utang'ang'ana ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hutatoka ushinde hata dhambi moja. Hata hizo mvua za masiko nao ziombea utapata mvua za shetani. Maana yake hapa inatolewa nguvu. There is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, na hiyo nguvu katika damu ya Yesu lazima ufuate kanuni aliyoitoa. Hivi ndivyo Mungu ametuonesha upendo wake kwa kutupa mwana wake halisi. Lakini adui amejaribu kutia giza ukweli huu mzuri kwa kutupa uongo wake wenye kuogopesha kupitia wazo la uongo la Mungu ambalo huharibu kweli ambayo Baba halisi alimpa mwana wake halisi. Ikiwa hakuna baba halisi, hakuna mwana halisi. Kwa hiyo hakuna zawadi halisi na hakuna upendo. Upendo wa Mungu unapotuongoza kwenye toba na kuzalisha upendo ndani yetu nyuma, hakuna habari njema na hakuna nguvu ya Injili kubadilisha maisha yetu. Nimebatizwa kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Mimi nimesomea uchungaji. Nilihuni tu jizijizi linapiga hela za kule misheni, linabaka wanawake huko misheni, eti huyu naye ni mchungaji. Ni mchungaji, mchungaji wa shetani. Vatican wamesema kwamba mchakato wa kupokea roho au charismatic, si ndio? Unaona kama hao kina mchungaji Mwamposa, si ngurumo ya upako, si wanaleta mpaka mashindano ya mamisi kanisani.
Mwamposa.
Hilo ndio liroho la Utatu Mtakatifu. Ibada na kusali kwa Roho Mtakatifu kama kitu chenye uhai cha tatu ni nguvu yao ya tatu ya kurejesha ulimwengu wa Kristo huko Roma. Yaani kusudi la Utatu Mtakatifu, kusudi la ubatizo kwa jina la Baba na Mwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni kuyarejesha makanisa yote na makundi yote wapi? Roma. Na wanajua kwamba pindi ukiwa na hiyo dhana huwezi kutoboa. Hata mpaka anasema eti mnaomba mvua za masika mtazipataje? Kwanza ninyi wenyewe wahuni. Eti unajua wahuni wanazimiana wenyewe kwa wenyewe humo humo, mpendwa mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kumbe wanazini. Kwa nini hiyo nguvu ya kuzini isikome? Kwa sababu wana dhana tofauti juu ya Mungu, juu ya ubatizo. Yaani ile initiation walianzishwa katika njia ambayo sio safi. Na hapa nakuita ujue hii njia ya kweli. Anasema New King James Version imebadilisha Roho Mtakatifu kutoka iti hadi yeye na kuweka triquetra, sawa? Ile pembe, yani iko pembe tatu, ishara ya Utatu Mtakatifu kwenye Biblia yao, sawa? New King James Version. Sikuja nayo hapa, lakini wameweka ile alama ya nini? Na ndio maana nasema hayo ma New King James Version, si Jerusalem Bible, hayo ni matoleo ya Mkatoliki. Huyu mtu ambaye zama za giza alikuwa anaua watu kwa kusoma Biblia, kwa kukutwa na Biblia, eti leo ameziacha ziende sokoni kama maharage, hapo nasema eti amekuwa Mkristo. Hapana, baada ya kuzigushi amewapatia vitu vipande vipande ambavyo havieleweki. Na ndiyo maana wale wote wanaohitaji kwenda mbinguni unatakiwa uweze kupembua, eh? Ndiyo maana mimi naleta upembuzi yakinifu, yaani natenga nyama na mifupa. Chagua ukweli ili uende wapi? Kama ulibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naambia ulibugi step, lazima ufanye nini? Urekebishe. Tutamalizia hili somo kesho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum. Na huu ni ushuhuda maalum wa ubatizo, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu.
Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism, ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuambia watu Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Yaani kuchukua hatua na kubatizwa kwa jina la Yesu. Wanakuonaje? Bana, wewe kule kwenu walikuwa wanakuonaje? Kwanza hata uliwaambia kwamba nimebatizwa kwa jina la Yesu?
Hawajajua.
Kwa nini hawajajua? Uliogopa kupewa kibano?
Niliogopa kidogo maana
Ukaona utorokee uje huu kwanza upate stamina, si ndio?
Nipate stamina.
Yaani nakwambia kubatizwa kwa jina la Yesu wakakujua, Mlutherani, Mpentekoste wote wanachukua rungu kukufanya nini? Kukutwanga. Lakini huu ndio ukweli. Mwaka 2006 nilipoanza kusema Utatu Mtakatifu ni upagani, watu walisema bwana, huu ndio ujumbe, lakini umewahi mapema mno. Na sasa hivi nakuja na ubatizo kwa jina la Yesu, na hii kila siku nitaihubiri ili wa kutoka Babeli watoke, wa kupotea wapotee. Hata nikapatapo watatu, Mungu ashukuriwe. Hasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Hebu kumbuka, wana Utatu Mtakatifu, wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sunday leo ikitoka, wataona shida kubadilika na kuwa Jumapili? Hakuna kitu kama hicho. Anasema viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki. Vile vile kuna kingine, Shirika la Kanisa la Mungu, hiki hapa. Na kingine juma lijalo, kama tutakuwa tumeshamaliza kuhariri Neno Alifanyika Mwili ili ukajua kafara ya Kristo vizuri, tunakupatia na chenyewe. Alafu ushindwe kwenda mbinguni, si tumenawa nini?
Mikono.
Kono. Soma kitabu hiki au soma vitabu hivi. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu sasa sasa au saa yoyote, na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye screen. Nashukuru kwamba mwamko umeanza kuwepo, watu wanapiga simu, wengi wanahitaji ubatizo. Karibu ndugu yako, ndugu yangu, ubatizo katika jina la Yesu. Ubatizo kwa jina la Baba na Mwana Roho, hutatoka upate hata tone la mvua za masika. Unaweza ukapinga, lakini twende tuone nani atakayeshinda. Mimi najua mimi ni mshindi. We are on the winning side. Tuko kwenye upande wa nini? Wa ushindi. Najua nachokifanya. Na nasema hivi, anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa. Kazi yangu ni kumwamsha biharusi wa Kristo. Ninyi biharusi wa Kristo, hebu amkeni, amkeni mkafuatilie hizi kweli ili kusudi tumalize kazi. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apolaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki, jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu kesho tumalizie hili somo juu ya nini? Ubatizo wa kweli, sio ubatizo wa Vatikani. Kumbuka Utatu Mtakatifu ni tofauti na nini? Na hema takatifu, sanctuary doctrine. Ni, yani Babeli ni tofauti na nini? Yerusalemu. Eh? Sasa wewe unabatizwa kwa ubatizo wa Babeli alafu unataka uende Yerusalemu. Nani alikwambia utafika? Njia hizi mbili ni parallel, haziingiliani. Utatu Mtakatifu, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, sanctuary doctrine, sawa? Huduma takatifu. Hema takatifu, ubatizo kwa jina la Yesu, Sabato. Havichangamani hata kidogo, wala watu wake hawashikamani. Ni kama kaskazini na kusini. Yaani chagua katika hizi njia mbili, kwenda kwa Mungu au kwenda kwa Shetani. Mungu atubariki. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, naomba uwaamshe bi harusi wako ili wakate shauri katika saa hii, maana kazi ya kuweka muhuri sasa inaendelea kwa bi harusi, kwamba wakamilike ili waweze kutoa kilio kikuu. Naamini kwamba watakapokamilika, Sunday ile itatangazwa, na umetupatia jukumu hili ili tuweze kulifanya. Utupe bidii tukaweze kuhubiri ujumbe huu bila kupepesa wala kumwogopa mtu yeyote, ili watu wakate shauri. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
na Njoni,
njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.